Makofi. Ici nĩ ciringi 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Na ũratara? Eh? Mũtiarie na hinya. 600,000, 700,000, 800,000, 900,000. Ũrai rũhĩ rwega tigai ũiru. Haha hena mũndũ ũngĩnyita Samido. Na ciamũitithire 100,000 cigatuĩka 1 million shillings. Kĩra rĩu haha kahora.
Lakini kabla nifike point, hii utoto Samido anakuanga nayo, hata ni Mungu tu alimtoa huko kwa polisi, because Samido angekuwa amepigwa risasi ya matako na wakora kitambo sana. Najua saa ingine mnaona Mungu ametoa mtu mahali, mnafikiri ni ati oh, Samido amekuwa msanii ameangukia, kumbe ni Mungu amemprotect. Hii utoto angekaa nayo huko kwa polisi, angekuwa amemadwa kitambo, amepigwa risasi ya matako. But point yangu si Samido because Samido tu ni mtu wa kifedule, hiyo mnajua. Kuna utoto ingine haufai kuleta kama mwanaume. Point yangu ni Wakenya, tunajulikana sana kupenda kusaidia watu content creators, which mimi nikikaa hivi niangalie, ni poa unajua, na ni mbaya. Hii kitu iko na two sides, which tukisema side ya ni mbaya ni 80%. Side ya ni poa ni 20%. Kuna watu wengine unajua, kuna wale ma content creators, kama nakumbuka sijui ilikuwanga nani, wanaweza kuja labda mtu amekuwa mgonjwa. Unajua hii ina make sense, huyu mtu amekuwa mgonjwa, ametumia ile pesa yote alikuanga nayo, alafu akuje watu wamsaidie. Hiyo ina make sense, tunaona palilo ya huyu mtu ilikuwa. Yaani kuna watu wale, kusema tu kweli, kwa hii life kuna watu wa kusaidiwa na kuna watu si wa kusaidiwa. Hiyo sisi wote tunajua. Kuna watu wengine yani mkiona hivi wanateseka ni wale wa bro, we kula shida. Najua mkiwaangalia hivi tu yani bro, we kula shida. Na kuna watu wengine tukiangalia hivi ni wale bro, hata kama uko na so nitumie, because maisha ni blunder. Musema kitu hiyo hii kitu every time. Kuna watu muona hadi mtu ananipigia simu ananiambia Sabato nitumie 30 bob. Najua hiyo 30 bob unaweza fikiri ni pesa kubwa kwako. Yes, yani sorry, hiyo 30 bob unaweza fikiri ni pesa ndogo kwako. But kuna mtu tu ukimtumia hiyo 30 bob, 30 bob. Mimi nakwambia nishaipigiwa simu hadi nika hey, I think nishaisema hiyo story. Jamaa mwingine ni wale wase uko na namba yake juana tangia kitambo, lakini amuongeangi na lakini unaona huyu msee anakuanga mambo yake tu iko ya kiPDG. Yani mambo yake haijaenda mbaya sana. Sasa huyu jamaa ananipigia ananiambia, Sabato please nitumie 30 bob. Nilimtumia Ruape. Lakini point yangu ni maisha ni ngumu. Najua maisha ni ngumu na watu wengine wanafanyikiwaga vitu which kama ni kuwasaidia ina make sense. Yani lakini ndo nasema kuna ile kusaidia ina make sense na kuna ile kusaidia ina make sense. Unajua hata wasanii wa Tanzania hii ni kitu wameshindwa. Wanashangaa wa Kenya kwani wanafanyaje huko? Wasanii wao wanapata hera mahera, wanavuta nazo masigara mabangi na wanawake, halafu wakishaishiwa wanakuja kwa Wakenya wanawachangia. Eh? Hii kitu by the way, hii inafaa kuonesha wasanii wa Tanzania na Watanzania in general vile wanasemanga Wakenya sisi tunachukiana, tunapenda maandamano, tunapenda vita. Yote ni uongo. Wakenya tunasimamaga na watu wetu. Unajua hizi vile Watanzania mnafaa kuangalia vile watu kidogo wanakuja hivi wanachangiwa. Wakenya tunasimama na watu wetu, tunapenda watu wetu sana, tunapenda mandugu zetu. Hatuwezi ona ndugu yetu mmoja anakula shida ile kidogo, because Kenya unapatanga mtu kama, achana na hii ya Samido, bado sijafika point. Mtu tu amesema kitu ama amesema anataka kuchangiwa, unapata huyu ametuma 10 bob, huyu ametuma 20. Mkiangalia hesabu inakuwa pesa mingi. Unaona Kenya hadi Watanzania wanashangaa, Kenya mnachangia hadi wahalifu. Eh?
Kenya mnachangia hadi wahalifu, mlichangia hadi Cairo. Watanzania wanastuka na vitu kama hizi, yani waamini. Si Kenya pale hata wakora wanamchangia. Unajua yani mkisema Kenya wanachangia hadi wahalifu, hadi kura wanapigiaga wahalifu. So Watanzania hawafai kusema ati Wakenya wapendani, lakini hiyo si point. Point yangu ilikuwa kuna watu wanafaa kusaidiwa na kuna watu hawafai kusaidiwa. Musema kitu moja, Desagu ni mtu, Desagu ni king kwa content. Nilisema guys story. Desagu ndo alifanya mimi nikajua Mwihoko. Na mimi nilikuwa najua Mwihoko ni kama place I exist. Nilikuwa nafikiriaga huyu msee tu ana act, amefikiria jina inaitwa Mwihoko, so Mwihoko exist. So mimi nilisema Desagu ni G kwa content. Another thing about Desagu ni sisi wote tunajua Desagu ni mtu ako na roho poa. Mimi nishaipitana naye mahali, alikuwa mafegi mbaya, alikuwa anapita, mimi napita, namuona ndo ule Desagu, but niliona wale watu Desagu alikuwa ana interact nao vile ana interact nao, yani ni mtu tu down to earth. Najua Desagu, yani kuna vitu zile tukisema watu wa kusaidia, Desagu alikuwa ana deserve kusaidiwa, ana deserve kusaidiwa than Omosh. Najua yani mimi nikiambiwa nichague mtu wa kusaidia ama mtu wa Kenya watu wachangie, afadhali Desagu achangiwe lakini sio Omosh. Najua. So Desagu ni G na alishikilia content sana na roho safi. But tumeona vile Desagu, msisahau Desagu ni mtu ameshika do. Unajua hii do kama 1 million, tukisema tu kweli, hiyo do kidogo na Desagu. 1 million ni pesa Desagu ameshika, amechezea. But unajua saa hii ni mingi because hana kitu. Vile naamini saa hii Desagu hana kitu hapo pale amekaa. Desagu ametoka rehab. Yaani nakaa hivi naangalia tu hii ni blunder. Ushaona blunder? Hii ni blunder. Kusema tu kweli hii ni blunder. Niliambia wase kitu moja. Ile wakati Desagu aliitisha usaidizi, niliambia watu kitu moja. Pelekeni Desagu rehab. Na Desagu ni ukweli alipelekwa rehab. Na nikasema kitu moja, Desagu akitoka rehab, Desagu asipatiwe hata shilingi. Kitu mngefanyia Desagu, hata mngempatia 30K. I believe Desagu ako na YouTube channel, Desagu ako na Instagram, Desagu ako na TikTok na Desagu ako na Facebook. Desagu ni brand. Sawa. Kuna watu wa kusaidia. Unajua kama ni kusaidia, saidia hata kama ni mtoi wako. Unataka atembee, utamsaidia hapa alafu atembee peke yake. Unajua hata mtu unamsaidianga tu kidogo. Na wacha nitumie example ya mtoi. Mtoi wako utampeleka shule, umemsaidia kusoma, yeye ndo anafaa kusoma. Hauwezi enda tena umsomee. So kuna ile unajua kwa enabler, hii ya Desagu, watu wamekuwa tu ma enabler because kama ni kusaidia Desagu, hizi vitu zote Desagu ako nazo. Plus msisahau Desagu ni brand, ni pombe na sigara. Mimi huambia hakuna addiction mbaya hii world kama fegi. Ni pombe na fegi ndio imeleta Desagu chini. Na nikaambia watu Desagu mkienda hii njia mnaenda nayo, Desagu atachapa tena. Nikawaambia Desagu akitoka rehab, tafutieni Desagu nyumba. Sawa. Ekeni Desagu kila kitu kwa hiyo nyumba. Mnakumbuka zile vitu Omosh alikuwa anaitisha? Na Omosh excuse. Omosh alikuwa anaitisha hizi vitu na Omosh si content creator. Unajua Omosh hajaitengeneza content peke yake. Omosh ni mtu anategemea labda aitwe act. Desagu tunajua ni mtu hata anaweza kaa hivi na ako na simu hata Tecno iko na kamera afanye content na watu wacheke. So mimi nikasema Desagu angetafutiwa nyumba huko Mwihoko, nyumba ni cheap. Two bedroom yake safi. Room moja wapatie wanunulie Desagu kamera na lights mbili. Wafurnish nyumba. Sawa, waeke kila kitu na wamlipie hata rent ya 1 year. Na wampatie ngiri chwani ama ngiri 30. Hiyo ingesaidia Desagu because Desagu angeanza kuthink on his feet. Unajua, lakini sasa mnapatia mtu ametoka rehab. Mtu alikuwa na shida ya addiction, 1 million. Tusemeni tu ukweli. I really doubt, nangoja kuona, but I really doubt kama hii kitu hii hawa watu wame make the right move. I really doubt. Hii si move mzuri ya mtu ya addict. Nyinyi mnajua addiction ama mnasikiaga? Mtu alikuanga na shida ya ulevi, shida ya pombe, ati unampatia mita hivi ametoka rehab. Yeah.
Unampatia mita ameshika hivi bro, eh? Sasa nikakaa hivi nikaangalia hii story, nikaangalia huyu mtu amepatia Desagu mita, nikakumbuka huyu ni ule MP wa Kibladifua wa Kishebedule alikuwa anaongea hadi vibaya sasa time ya maandamano. Nikakumbuka huyu ni ule MP tulikuwa tunamuona na mado, yani wakati Gen Z walikuwa wanaenda protest alikuwa anaongea vibaya. Nikakumbuka huu ni huyo. Huu ni Clout Chaser, huu ni MP hana akili. Unajua mimi husema msione mtu ako na do mfikiri ako na akili. Hiyo ni kitu mnafaa kulearn kwa hii life. Kuna watu wana do na akili dire, sawa. Kuna watu famous na akili hawana. Yaani ni mtu hata wewe ukikaa naye hivi dakika 2 hauwezi taka kukaa naye tena kureason naye. Una get? So nikaona huyo MP ako hapo. Nikakuja tena nikaona Samido ako hapo. Nikajua hao watu wote kusema tu kweli, hao watu wana chase clout. Because mtu yote tu mjanja na mtu yote ama kwao wameshaikuwa na mtu ako addicted na kitu, anajua hauwezi patia addict do kama hiyo, ametoka rehab, unampatia mita hivi. Na niliambia hao watu the right way ya kusaidia Desagu. Kuna watu wengine sawa, msaidie, lakini kujeni mleteni kwa kamera after mmesha msaidia, ametoboa, tuone matunda. Hii ya Desagu hii ni pressure bado mmepatia Desagu because ameonekana. Usisahau kabisa hii kitu, Desagu ni mtu alikuwa addict, na Desagu ni mtu ameshika pesa na hizo pesa alishindwa kuzimanage. Unajua hakunaga kitu kwa hii life inafanyanga mwanaume achangamke ama mwanaume akuwe mwanaume kama responsibility. Hakunaga kitu inaekanga mwanaume akuwe mwanaume kama mwanaume anajua nafaa kufanya hii, nisipofanya hii, hii na hii haitafanyika. Na hiyo ndo maana nilikuwa nawaambia tafutieni Desagu nyumba kama mnataka kweli kumsaidia. I hope mnafanya hivyo, muweke kila kitu. 1 million Desagu atafutiwe nyumba, aekewe, anunuliwe kila kitu, asipatiwe, anunuliwe kamera na lights mbili. Desagu ni mcreative, anunuliwe hadi laptop, itatosha. Halafu Desagu ajitafutie. Sasa nyinyi kama mmepatia Desagu hiyo 1 million, alafu mnataka Desagu ndo aifanyie budget, because if I'm not wrong Desagu ni mtu hata I am sure kwao kuna mtu anamtegemea. If I'm not wrong Desagu ni mko sure hata ako na mtoi. Sasa mmepatia Desagu 1 million, mnafikiri yani atashika hivi aseme haya, nimekuwa rehab, hii pesa nitaanza kuigawaje? Yani kuna vitu zingine you don't do, mnafaa kutumia akili. Lakini ndo nasema hawa watu wawili wamesimama hapa. Samido ni mtu mnamwangaliaga hata vitu tu alikuwa anafanya vile alitoka huko wife yake kare, yani ni mtu wa kishebe tu. Mkiangalia huyu MP vile alikuwa anaongea ile wakati, ni mtu wa kishebe tu. So I see expect hao watu wa act kama watu machua. Unaget? Si expect hao watu wafikirie hivi vile mi nafikiria ile the right thing to do. Na niliwaambia sasa Desagu 1 million sawa. Sahii hata ndo utapata, na alafu mmepatia Desagu mita na mmerekod. Hey, boy, mashallah. Eh? Desagu sasa hata ule nisu wake ndo amefukuzwa shule school fees. Desagu 10,000, ni 10,000 tu toa. Desagu sijui ni toa. Hii do ni kidogo. 1 million wacheni waambie ni mingi. 1 million ni pesa mingi na ni pesa kidogo. Hata sahii bro, mtu anaweza unaweza sikia 10 million hata 20 million ile Kasongo alipatiana kwa church. 20 million ni pesa mingi sana na ni pesa kidogo kidogo sana. Mshasikia watu wanakula hata mitachwani na wiki ati huyu alienda Costa kama hey, oi, hey, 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 my friend. Lakini unajua mimi nisema hii kitu, lakini kuna watu wakaamua kuchase clout na historia ya Desagu. Unajua, because mimi I don't believe these two people. Siamini Samido hata kidogo. Hata nifunge hivi macho nifungue, siwezi amini Samido. Huyu MP tunamjua aliongea mbaya. So hawa watu wangefanya hii kitu, wange chase clout na historia ya Desagu. Hawange chase clout kabisa. Historia ya Desagu wangeihandle vizuri vile inafaa. Unaget, wangeihandle yani vizuri kama watu wa heshima, ni Okay, Desagu tumekutafutia nyumba. Nyumba iko na viti, nyumba iko na kitanda, nyumba iko na TV, tumekununulia ufa, fridge, chakula tumestock, store tumekuwekea chakula. Haya, Desagu ndo hii kamera mzuri tumekupatia. Desagu ndo hii laptop ya kuedit content zako. Desagu ndo hizi light mbili. Fanya kazi. Desagu ni brand. Angeendelea aanze kuchangamka mapema, akili yake aanze kufikiria job. YouTube pale ana post, Facebook Desagu ana post, Instagram, TikTok, Desagu mnamtafutia majob, kuja huku umeitiwa job, kuja market nini. Lakini Desagu si mtu wa kupatia 1 million. Huyu ni mtu niko sure hata akiwa huko rehab ako na family, watu walikuwa wanamtegemea. Sasa tuseme kama Desagu ako na wife, wife yake aone Desagu amepatiwa mita, of course atasema vile ulikuwa huko mtoto alikatwa na mende, vile ulikuanga huko inzi iligonga mtoto akaanguka, saa hii hata hezi ongea. I am sure Desagu ako na family. Hata tuseme tutoe wife na mtu, I am sure Desagu ako na brother, ako na sister. Yani kuna mtu lazima kwa hii life. Ukiona mtu God amemplace mahali kama Desagu ama mtu yote tu ako na platform mahali, juaga kuna mtu kwa familia yao kwa hiyo line anamtegemea. Jueni hivyo straight. Sasa mnapatia Desagu 1 million hivi, amebeba ameshika. Huyu mtu alikuwa addict. Huyu mtu ameshika pesa mingi kushinda hiyo 1 million. Huyu mtu alikuanga na pesa na lakini akashindwa kuihandle the right way. Lakini nyinyi ni kama mnataka, alafu mnasikianga ile verse muambie ile parable Jesus alisemaje, nyumba ikiwa safi ukishatoa hizo mademon unafaa usafishe hiyo nyumba, uoccupy hiyo nyumba na vitu poa. But hizo mademon zikienda alafu zirudi, zinaingianga zinakuchapa chini. Ndio maana unasikianga mtu akiacha tei ako sawa, but akiacha alafu arudie, anarudianga mara 60, 70, 70. Na hiyo ndo kitu mimi nikiangalia hivi naona hawa watu wanafanya Desagu. Najua hawa watu wanafanya Desagu mbaya.